Ooh, na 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 na. Ooh, oh, ooh, na. Napenda ulivyoniweka moyoni.
Yes, bonge moja la ngoma ambayo umetoka kuisikiliza right now.
Whoa, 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 whoa.
Karibu sana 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 sana. Sehemu ya kipekee ndio hii hapa ambayo inakupa fursa wewe ya kuweza kuwafahamu masuperstar kibao kutoka kila hengo ya dunia.
Yes. That's true.
Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi, kwani ni jambo zuri na ni muhimu pia zaidi.
Yaani iko la pekee kabisa.
Unaona kuna kitufe cha chekundu, I mean, iko hapo chini hapo ambacho kimeandikwa subscribe. Unacheka nini sasa, unaona nzingua?
Yes.
Unaona eh? Kitufe iko hapo iko, so wewe kazi yako kubwa ni kukibonyeza hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Tayari utakuja kuwa ushakuwa mwanafamilia yetu kwa ujumla. Chochote ambacho itakuwa kitokea kupitia Icon TV kitakuwa kikufikia moja kwa moja. Bonge moja la ngoma ambayo umetoka kuisikiliza hiyo hapo, anaitwa Nyasa Boy. Bonge moja la upcoming ambayo anakuja kufanya vizuri kinoma noma yani.
Yes, yeah.
Jamani, made from Mwanza huyu hapa huyu.
Yes, na kama ambavyo inavyofahamika kwamba Mwanza ndio mkoa ambao unapika wasanii.
Yes. Yes, yani imetoa manguli wengi sana ambao wanafanya vizuri kinoma noma yani.
Mimi naamini sana kipaji ambacho kinatokea South kinachotokea Mwanza. What's up, hapa ni Icon TV.
Yes.
Endelea kucheki, endelea kusubscribe, endelea pia vile vile kutusikiliza vile vile.
Lakini Nyasa huyu hapa leo tunakwenda naye live hapa hapa kupitia Icon TV exclusive interview. Mwanangu usiondoke usiende kokote kwa sababu Nyasa na mambo mengi mazuri tena matamu yani.
What's up?
Hello? Hello?
Oya, nakusikia vipi?
Shwari, ni aje Nyasa Boy?
Ah, safi babu.
Mwanangu uko live moja kwa moja kupitia Icon TV hii hapa. So wadau na mashabiki wa kwako kwa ujumla na wadau washabiki wa music kwa ujumla wanakusikiliza right now.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo wewe kama msanii na sasa hivi ndio msanii ambao unakuja yani kwa ujumla, umejiandaaje kwa ujumla kwenye hii industry ya muziki, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri yani vibaya yani hatari hatari yani.
Kwangu mimi nimejiandaa fresh na mwezi wa kwanza kwa sababu ukiangalia sasa hivi nina ngoma Mapenzi Nivute inayosumbua mwezi wa kwanza.
Okay.
Nimejiandaa fresh, nimejiandaa fresh.
Okay.
Ndio.
Okay. So kitu gani watu wategemee kutoka kwako, kwa sababu ndo kwanza una ngoma moja kwa ujumla?
Kitu ni ambacho ninahitaji kutegemea mashabiki wangu, yani vitu vitakaotoa ni vikali vikali, kwa sababu unatakiwa uangalie vitu unavyotaka mashabiki wako ndio vifanye. Sio ufanye kitu ambacho mashabiki wako hawakitaki.
Ehe. Okay. Kitu ambacho mimi najiuliza, kwa nini upcoming wengi ambao wanakuja lazima waje na kiki, kwa lazima watafute kiki? Nini tatizo? Hawawezi kujimudu wao wenyewe mpaka watafute kiki au?
Watu wengi wananiuliza kuhusu hilo swali la ulivyouliza kwamba watu wengi wanatafuta kiki kupitia kama mastaa. Ila kwangu mimi kuweka picha ya Shishi Baby Instagram na WhatsApp na FB sio kwamba tafuta kiki.
Ehe. Okay.
Unaona? Hicho ni kitu kiko true story kwamba mimi na Shishi Baby tukoje, tunajua sisi wenyewe, ndio maana tuliko kuweka mapenzi yetu sisi hadharani kwa watu wengi wajue kwa sasa hivi kuna vitu tunamalizia.
Okay, lakini ulithibitisha yeye mwenyewe, ingawa umeanza kwenda huko moja kwa moja, ulishathibitisha yeye mwenyewe kwamba unatoka na Shishi Baby.
Ndio. Lakini sasa kama nilivyokuambia kwamba mapenzi yetu sisi sio kwamba tunataka tutayaanika kwa baadaye, ila sio sasa hivi.
Eh. Okay.
Nitaelezea hivi, nitakuja nielezee kwamba mapenzi yetu na Shishi Baby ni kweli au unaweza kukuta tuko kikazi.
Okay.
Kwa sababu
Sasa uoni unavyofanya pia siri kama itakuwa inakuumiza pia wewe kwa upande mmoja ama mwingine?
Maana Nuhu naye ndo kama hivyo matua na nini.
Sio kwamba kufanya kwamba inaniumiza, inaniumizi kwa kweli.
Okay. So umejisikiaje kwanza, kwa sababu Nuhu nani Shishi alitutambulisha mara ya kwanza, ametutambulisha Nuhu, akaja achana na nani, sisi tunazungumzia hawa ma celebrity yani, alitutambulisha Nuhu, akaja pia Nedy Music, unaona, akaja mshikaji ambaye sasa hivi pia naye ameachana naye, lakini sasa Kalo of course yeah, anaitwa Karo, umeona, lakini sasa hivi pia umeibuka pia wewe.
Karo karo pale. Wewe ha.
Sasa wewe ile listi unaichukuliaje ya nyuma?
Sikiliza bro, kwa sababu huwezi ukasema kwamba Shishi Baby anatambulisha ni mpenzi wake.
Okay.
Kwa sababu kwa Nuhu Mziwanda naweza nikasema ni kweli yule alikuwa ni mtu wake, lakini kwa wengine hao unaweza kukuta wako kikazi.
Lakini kimfano kama nani huyu jamaa huyu sasa hivi ambaye ameachana naye, Umeona, ni mtu ambaye amemtambulisha na tumemuona kabisa moja kwa moja kitu cha keki siku ya birthday yake ile pale kamlisha nini.
Wanaamua kutafuta.
Umeona, na tulikuwa tunamuona kwenye matua tofauti tofauti.
Tunaona tena Nuhu naye wanavaliana nguo na nini, lakini wewe hatujawahi kuona hata ukivaliana nguo na Shishi.
Kuvaliana nguo bro, kama nilivyokuambia kwamba mapenzi yetu sisi kwa sasa hivi hatuwezi kuyaweka bayana kwamba mimi na Shishi Baby tukoje.
What's up?
Okay.
Ila yakiwa bayana tutayaweka.
Lakini sijawahi kumuona wewe unamweka Shishi kwenye profile zako nini, lakini sijawahi kumuona Shishi anakuweka wewe. Hii inakuaje kwa upande mmoja au upande mwingine hivi?
Ukirudi nyuma, kwa sababu wote ndio nao Shishi Baby unawataja nyinyi ambao mimi siwajui kwa sababu najua ni viwanda au waliowataja au kwa sababu ukiangalia kwenye profile zao umeshawahi kuona picha ya Shishi Baby wameiweka, kama ni kweli kwamba walikuwa na mahusiano naye.
Okay.
Oh. Sasa okay poa. Tuaminishe swali la kizushi.
Unasema
Tuaminishe, nakupa swali la kizushi. Naomba nitajie namba Shishi Baby haraka haraka hapo kwa kichwa.
Siwezi kutaja namba ya Shishi Baby kwa sababu siwezi kutaja kwa sababu
Okay, paka katikati labda sifuri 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 ngapi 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 paka katikati, paka katikati. Kama kweli ni mpenzi wako afu utakuwa umeikalili hata namba yake, code namba yake zile za kwanza kwanza.
namba yake ya Tigo ninayo, namba yake ya Tigo kwa sababu 0071 zinaendelea.
Niambie, kwa siku unawasiliana na Shishi mara ngapi?
Kiukweli kwa sababu kwa kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 1 saa 2 mara tatu, ila usiku ni mara mbili.
Okay. Kipi unatamani kumwambia Shishi?
Kitu nachotamani kumwambia Shishi, mimi namwambia kwamba kikubwa zaidi tu mapenzi yetu, Mungu akisaidia yadumu, sio kwamba kama vile wanavyofanya watu. Tunaona kama mfano naweza nisema Baba Diamond ni kakaangu, mapenzi yake yametulia sasa hivi, kwa Zari ametulia, na mimi ndo nataka nimwambie kwamba Shishi Baby sasa hivi akifika kwangu atulie, asiwe na propaganda zozote.
Okay. Okay. Okay.
Ajue kwamba watu wa Mwanza wanajua sana kupetipeti kama mwangalie Baraka Prince alivyotulia kwa Naji, sio?
Kusema
Ajue kwamba watu wa Mwanza nyinyi kweli mnajua kupetipeti, naona kama Baraka Prince.
unaona kama Baraka Prince na yeye kwa Nandy ndo kama vitu hivyo. Sasa unajua kupata mpenzi anayekupenda hata kama ni star wewe. Sasa unaweza kurudi nyuma, Baraka na Nandy wameanza kupenda kabla Baraka hajawa star.
Sasa inakuwa vipi wewe uko Mwanza, Shishi uko Dar na nini? Mapenzi yako inakuwa vipi vipi sasa?
Kuna hapo
Una mpango wote kuhamia Dar mzee?
hiyo swali zuri, kwa sababu kama mzuri nitakuja Dar, kwa sababu kuna mazingira yanatengeneza.
Au ukija Dar unafikia kwa ndugu zako ama utafikia kwa Shishi?
Yaani nikija sasa kupitia kwa Shishi Baby nitafikia kwa ndugu zangu, mimi ndo nitakapokaa zangu Shishi Baby.
Inavyosali unaogopa sasa, unaogopa kupigwa sasa mzee, inavyosali.
Oh!
Siwezi kwenda kufuga na mwanamke mimi.
Sasa kwa
Mwanamke ni mfuge.
unasema?
Siwezi kwenda kufuga na mwanamke, kwa mimi mwanamke ni mfuge.
Sasa mbona Nuhu alikuwa anakaa pale fresh kina Cowboy nani wote walikuwa wanakaa pale fresh.
Unaona ndo matatizo yanayotokea hayo ambao wenyewe hawakutambua kwamba inatakiwa unapokaa kwa mwanamke weje. Kwa hiyo ndio kama hayo matatizo, kwa kwamba mwanaume anajitambua tu kwa mwanamke.
Sasa akitaka wewe uende kufika kwake sasa.
Hawezi, kwa sababu mimi na yeye tunaishi nao pia ananiamini. Kwa sababu hizo harakati zote anajua kwamba nikifika Dar nitakaa kwa ndugu zangu, nitakaa geto tuhamia kwa getoni kwangu Shishi Baby atarudi.
Lakini mshai kulala pamoja mara ngapi?
Nakumbuka ile kukutanisha hapa Mwanza, nakumbuka nisielezee sana.
Oh!
Lakini tayari mshawahi.
Tushawahi, siwezi kuelezea kwamba ni mara ngapi, ila nikikutanisha ndio najua kwa hapa kwa Mwanza.
Ila mara nyingi tu na ni Mwanza tu huko huko. Kwa hiyo unataka kuniambia tu hii alokuja mara ya mwisho na Nuhu ulikutana naye?
Mwanza kwa wenyewe. Tulikutana naye alipokuja mara mwisho kupiga show, tulikutana naye kwa mimi na yeye. Ila mimi hatukutana naye.
Nuhu vipi, anakufahamu fresh tu?
Nuhu anifahamu kiukweli.
Akufahamu.
Anifahamu.
Kuona sasa ulikutana naye vipi wakati nasikia alikuwa analala hoteli moja na Nuhu?
Sasa kama kwa sababu ni waandishi wa habari, hizo ni skendo za magazeti ambazo zina uhakika.
Lakini wewe ndio unajua fresh alikuwa analala wapi, sio?
Mimi ndo najua kwa na watu hapo kwa na nani. Kwa hiyo mimi ndo najua kila kitu. Sasa watu wengine wanasema oh, alikuwa na
Okay, poa. Unajifananisha na msanii gani katika Bongo Flava?
mimi najifananisha na Rayvanny. Rayvanny tukiangalia posti zangu zote Rayvanny nampenda sana.
Kwa wewe Rayvanny Rapper.
Rayvanny ni mambo wangu sana.
Kwa wewe Raymond Rapper.
Sio
Nyasa Boy,
Nyagi go.
shukrani aisee kwa time yako hii hapa hii.
Haya, nawashukuru tu na maswali mengi ambao walikuwa wanauliza washabiki wangu kwa FB kuweka picha ya Shishi Baby, nitawaelezea coming soon, kwa sababu nadhani mwezi huu tarehe 20 30 nitaelezea ukweli.
No.
Okay.
Ah, utaeleza ukweli. Okay, si tunafurahi sana na tunakushukuru sana, mashabiki wako wamekata kiu ile ambayo walikuwa nayo.
Ndio.
Yes, sasa hivi umeweza kufunguka live kupitia Icon TV.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Nakupa nafasi ya kuweza kujifagilia msema shout out na nini na vitu kama hizo. Instagram unatumia jina gani na nini, uwanja wako.
Ndio. Instagram natumia Nyasaboi.
Yeah.
Yes. Anaitwa Nyasa Boy ambao umetoka kumsikiliza, ametoweka hewani ghafla binivu. Eh bana, bonge moja la news hii hapa hii.
Yeah.
Hivi juzi nafikiri watu wengi waliona kupitia kwenye social networks, nazungumzia baada ya mpenzi wake yule ambaye alimtambulisha hivi karibuni siku ya birthday yake, Bishilole mwenyewe, Bishishi baby, mtaalamu wa kuongea Kiingereza hapa mjini hapa, umeona eh?
Bishinenga. Bibi Shishi, bibi Shishi Trump.
Trump. Umeona eh? Alafu ndo mama ntilia wa kwanza kabisa yani kuwa maarufu hapa Tanzania, nazungumzia na si duniani kwa ujumla.
Maarufu duniani. Yes, duniani wewe, duniani haya.
Ehe. Kwa hiyo anaitwa Nyasa Boy. Thanks kwa kuwa pamoja na mimi. Mimi naitwa Dani Kaboma of course.
Sema Nyasa anafaidi. Bwana Nyasa unafaidi mwanangu. Okay, si tukushukuru sana kwa kusubscribe na tutaendelea tena kukushukuru sana kwa kila ambacho unakuwa unakipata. Hii ni kwa ajili yako, tunataka sisi wewe ufurahi every day. Mimi naitwa Kunta Kinte alongside kama boy.
Kabisa. Dani Kaboma the icon mwenyewe, lakini usahau kuwa mimi ndiye steering mkuu mwenyewe wa kambi.
Okay, mi bwana nishukuru HK Fashion.
Okay.
Yule mdada fulani hivi mbunifu mzuri sana katika swala zima la mavazi. So kama una harusi, una nani yako kitchen party, sijui sherehe yako yoyote, wewe unachotakiwa kukifanya tu ni kumtafuta na kumkabidhi.
Okay. Okay. Okay.
So swala la mapambo kuanzia biharusi, kushona nguo nini, yani makeup na kila kitu, mpaka swala la ushonaji za sare na vile vitu vyote, yule dada anakuwa na siku ya harusi yako ya Shishi.
Okay. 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 Mwanangu Nyasa Boy, umeona tangazo hili hapa hili. So harusi ya Shishi mpango mzima.
Tutamcheki na Shishi naye ataweza kuzungumzia hii hapa issue.
Of course, yeah.
So wewe endelea kufuatilia Icon TV and wewe subscribe sasa hivi kwa sababu interview ijayo itakuwa ni ya Shishi Baby, yeye ndo atafunguka sasa.
Baby. Os.
Ni vipi ni aje? Na Nyasa amesema kwamba akija da hatolala kwa Shishi.
Kabisa.
Sasa Shishi atasema wewe Shishi anapiga makofi ujue.
Aja ja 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 ja. Mimi kibao chake tu ndo anachokiogopa yani.
Interview itakuwa itafuata. Mimi nikwambie kwamba ukitaka kumcheki HK Fashion mcheki kupita namba hii hapa 0714 ya 11 2521, yani 0714 11 25 21.
Okay?
Ama unaweza kumcheki kupitia S
Oya Bimdashe, mimi kabibi natimba muda sio mrefu alafu nakuletea.
masuti suti nini, au kama unaweza kumcheki kupitia Instagram anatumia HK Fashion.
Aja ja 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 ja. Okay? Okay.
HK Fashion. Unajua ushaikuonaga kuna picha fulani hivi kwenye Instagram, ilikuwa imetapakaa sana mwamvuri, kuna watu walishika mwamvuri wa hela.
Okay. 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 Ya.
Yes, ndio ubunifu wake alitengenezaga yeye.
Nishakumbuka, nishakumbuka. Okay. Yupo vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
Anaaminika sana kwenye swala zima. Yes, fanya kumtafuta sasa hivi 0714 11 25 21. Anaitwa HK Fashion.
Mimi naitwa Dani Kaboma.
Mimi naitwa Kunta Kinte Jaradabu.